Lubula sambishile balo bumbala yani nitenda na tenda na kimbuli na bishile mdalo mama mina minyonga nipika na bama mosambili konya bani tumabala mabala tiba juyada.
Yes, hello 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 everybody. Hii ni AloboVibes, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG, ye na rapper fulani ambaye yupo under record label ya G2 Music. Ngoja mic imfikie chap bro, kama
Yeah.
misha vipi?
Poa bro.
Wanakuitaga nani vile?
Naitwa KNP.
Ken B.
Yeah.
Ay, inakuwaje ma Ken Ken kaka yupo artist fulani ambaye anajulikana kwa jina la Ken Dulo. Sijui kama unamfahamu.
Jamaa kama namsikia ila simjui maana watu kama mimi siwafahamu.
Yeah. Unafahamu. Wewe ni rapper kama sikosei.
Yani mimi naitwa KNP.
Ken P, rapper fulani
Yeah. Yani ndo mimi mwenyewe hapa.
sababisha akifanya umafia kweli.
Yaani kifanya umafia sasa hivi nina vitoto. Na vitoto nyuma yangu vinanigezea.
Kama
Kuvitaja bro.
yeah.
Sivitaki
Ila tunaelewa kuwa marapa waga ni watu fulani amazing sana, afu sio waoga kivile. Ila kwaje unaogopa kumtaja mtu?
Mimi simtaji wala sio mtoto ya kwamba nimtaje ili ajisikie vibaya, hamna. Mimi nimejiongelea mwenyewe tu hapa kwa vipo nyuma sawa.
Ila vitoto vipo nyuma vinakufuata vingi sana. Kama akina nani yule rapper wa K Boys Music.
Yule pale.
Yeah.
Yule jamaa yule mchukulia kama kaka.
Yellow Bill.
Wala yule kama kaka.
Ni kaka. Okay, tukija kwa chana hayo sawa, ipo kazi fulani ambayo mlifanya nyie G2, okay? Inajulikana kwa jina la BÛSUTWA. Alafu vile vile K Boys Music ambapo Yellow Bill ndo CEO pale. Walifanya hivyo hivyo kazi ambayo inaenda kwa jina la BÛSUTWA. Inakuwaje mzee, title inakuwa ni moja afu idea ukisikiliza zile ngoma mbili sawa, ukizisikiliza kwa makini vizuri, unakuta ni idea ni ile ile moja, haijabadilika kabisa. Inakuwaje?
Kweli hapo ndo kuna point bro, hapo umeongea kweli. Unajua unaweza kuwa unaishi na mtu lakini kila mtu kwenye moyo wake na lake. Unaweza kumuona hapa ndo rafiki yako kumbe wewe ndo adui sasa. Mimi pale hamna.
Unataka kumaanisha nini?
Mambo kwetu pale kwenye tizi pale mambo nini. Kwa alikuwa amefika mara hapo alikuwa anafika wewe wakina Yelo wakina nanili wakina Frektown wote walikuwa wamefika pale mambo nini.
Fanyaga mazoezi.
Kuna siku zingine kwa tukuta pale tupo kwenye mazoezi. Na sisi sheria zetu tukiwa kwenye mazoezi ngoma yote ambayo tumeandaa watu tunapiga pale kila mtu anasikia so. Sikujua kama K-Boys walisikia idea yetu alafu wakapeleka wao huko. Unajua kuna watu wengine wana akili kama za kuku.
Wana akili kama za kuku.
Yani anaweza kusikia tu idea hapo hapo ila akukomoa ila akakukomoa mapema. Alafu nashangaa wao sio kama idea. Yani hapo mnafananisha nyie tu. Yani wenyewe kama alivyoimba ni YLB. Yani Yelo kaimba kama yeye ndo Sutwa yani. Yeye jamaa kajimba yeye ni Sutwa. Alafu kule nani wewe dogo dogo mwingine huyu dogo mweusi mweusi huyo. Huyo ameimba Boreko dogo. Huyu ndo alikuja, huyu dogo ndo alikuja kujileta sijui. Yeye alikuja kuzungumzia Masutwa lakini yeye kajiita yeye ndo Sutwa. Kitu kama hicho bro.
Sasa inakuwaje kama sikosei hapo ulitaka kumaanisha kuwa wamekopi? Angalia kamera boss.
Itakuwa hivyo watakuwa wamekopi maana mimi siwezi nikajua jambo lao lilikuwa ni nini.
Ina maana kipindi kile ambacho walikuja kuwatembelea pale mazoezini pale, sawa, ndo wakati ambao mlikuwa mnaifanyia mazoezi hiyo kazi ya BÛSUTWA. Kwa hiyo walikopi idea na kwenda kufanya kabla yenu yani, ili wawakomoe.
Yeah. Ndio.
Kipi cha kuambia labda?
Mimi nitawaambia kazi, unajua kitu kimoja ambacho kinamfilishaga mtu kwenye kazi ni kile mtu anaangalia maisha ya mwenzake anaendaje.
Yeah.
Hicho ndio kitu cha kwanza mtu wake kinamfelisha. Kama mimi hapa hivi yani mtu akufuata mambo yangu mimi simpendi kabisa.
Nampenda.
Yaani kitu nimekiangalia
Copy copy yani.
yani
Pambania kitu afu mtu anakuja na kichukua kiurahisi.
kiurahisi wanangu hicho mimi sitaki.
Yeah.
Yaani hicho mimi sitaki.
Yeah, tunajua marapu waga ni watu ambao wanachana sana. Kipi cha kuachana wana sio poa sawa, wanatumia akili nyingi sana kutengeneza kazi yao, afu eti kiurahisi mtu anakuja ananyakua.
Hiyo kitu kweli bro. Unaona marapa wengine sasa nikisema ni wachane marapa wa kempu. Unaona bro? Nikisema kiufupi mimi ile sio level yangu. Yaani sioni
Rapa wa kempo sio level yako.
yaani hapa ninamuona Kinku, namuona KD, namuona Ken.
Yeah.
Sina rapa zaidi ya hao watatu mimi. Unaona?
Wanaelewa.
Sina kabisa bro.
Hamna. Ipo tuzo fulani sawa, ukiachana na Tigers Music, ukiachana na G2 Music, ukiachana na Grand Music, okay? Tuzo fulani nataka uipe kundi ambao naikubali sana maua.
Tuzo. Kwambia mtu nakuwa babangu. Yaani mimi
Unakuwa
yaani nyumbani kwetu kila kitu kipo. Yaani Grand Music hiyo ndo familia yangu.
Yaani tunzo nikikosa mimi lazima Grand Music ipate. Grand Music ikikosa lazima Tigers, maana hakuna kazi mbaya ambayo sisi tushai kutoa. Kila kazi ni bora ya kwetu ya.
Kila kazi ni bora. Da, jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Jambo. Mimi niwaambie tu akae tayari, mambo yako mengi. Leo hivi wamekaa wameona BÛSUTWA zimefanana na watu wengine, hiyo hapo wasitilie sana mawazo. Kipo kitu hapo nyuma, nyuma pazia kuna vingi hivi tu.
Nyuma pazia vipo vingi. Kitaa tetesi nyingi sana. Ah, mbona yule dogo ajitu anamkopi sana, anamkopi sana Yellow Bill, inakuaje?
Hayo unaongea kweli kweli, lakini mimi simkopi mtu yoyote. Na ukiangalia muda mwingi mimi ninavyoimba na Yellow tofauti. Labda live tuko sawa sawa.
Kama anataka kufanana
Kufananaje tena bro?
kuimba.
Kuimba yeye anatumiaje sauti yake?
No? Kama unavyoimba wewe, maana kuimba kwenu kumefanana ile mbaya. Sio mimi tu, watu wote wanajua hiyo.
Hamna, hatufanani.
Fanana.
Hatufanani. Alafu mimi yule pale simgezei, yeye ndo anigezea niseme hivyo.
Nenda na kugezea.
Yaani niseme hivyo maana
Anaiga sana kwako. Yellow Bill anaiga.
yaani mimi nikiandika verse nakuja kuikuta iko vile vile alivyoandika yeye. Yaani chochote ambacho mimi nakifanya. Ila shida moja, wote tunakopi kwa msanii mmoja anaitwaga Sarkodie, ndio shida.
Sarkodie.
Yeah.
Anachokifanya Sarkodie mnafanya nyewe.
Yeah.
Kwa role model wenu ni mmoja ndio maana.
Yeah, itakuwa ni hivyo.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG, yeah, nikiwa na my brother ambaye ni rapper ambaye yupo under record label ya G2 Music. So leo niliishi naye japo kwa dakika chache ili upate kujua yale ambayo ulikuwa huyajui kutoka kwake. Yeah, nikukumbushe vile vile ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za Mahome. Yeah.